Yaani, na hata kama watu wanaweza wakafika viwango vipi vya shule, bila kujali kwamba mtu ana degree katika eneo ipi, ama ana masters, sijui ana PhD, ama ni profesa kwenye kiwango kipi, usije ukamlinganisha mtu ambaye anatembea katika ufunuo wa Mungu na mtu ambaye anatembea katika hekima ya kibinadamu. Sikiliza nikwambie, mimi ni mtu ambaye ninaheshimu shule, lakini pamoja na kwamba ninaheshimu shule, lakini ufunuo wa Mungu unapita formula yoyote ile. Ufunuo wa kimungu unapita formula kwenye calculus. Ufunuo wa Mungu unapita theory yoyote kwenye science. I am telling you, ufunuo wa mwaka huu kutoka Mungu tunauhitaji sana. Sikiliza nikufundishe kitu kuhusiana na ufunuo, revelation. Ufunuo ni nini? Revelation, what is revelation? Kama utakuwa mtu ambaye ameokoka, mwamini wa Kristo Yesu, unakaa kanisani miaka na hutembei kiufunuo, hutembei na revelation, mtu wa Mungu, uta struggle sana, utapambana sana, utawekeza nguvu sana, but still matokeo yatakuwa ya kawaida, yatakuwa ya kawaida. Kisha wewe kulielewa hili somo, utagundua na kufahamu ya kwamba tunatakiwa kukaa uweponi mwa Bwana, tunatakiwa kutembea na Mungu. Yaani, kama kuna jambo lolote unataka kulifikia na kulifanyikisha, you have to walk with God. You have to walk with God. Yaani ni lazima utembee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo ni hekima ya Mungu. Ufunuo ni kujua kiroho nini cha kufanya. Kuna watu wanaweza wakajua cha kufanya mwilini, lakini hawajui rohoni wafanye nini. That is revelation, is to know what to do in the realm of the spirit. Kumbuka, katika ulimwengu wote ulio na nguvu ni ulimwengu wa kiroho. Na nikujulishe tu kwamba mambo unayoyaona yanafanyika leo, yanayotendeka kwenye maisha ya watu, sio surprise. Ni mambo ambayo yametendeka kwanza, yametokea kwenye ulimwengu wa roho, ndipo wengi wanayaona katika macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na nguvu duniani ni mtu aliyeushikilia ulimwengu wa roho. Ufunuo ni kujua kiroho nini cha kufanya, sio kujua kiakili nini cha kufanya, lakini kujua kiroho nini cha kufanya. Aliye katika eneo la akili anaweza akatumia fikra zake na theory, formula nyingi sana, lakini aliye rohoni atatumia kitu kimoja na utaona matokeo, kwa sababu jambo hilo limebeba heavenly nature, imebeba mandate ya Mungu, imebeba nguvu ya Mungu, imebeba divine authorization. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, ufunuo ni kufanya kiroho. Mambo ya kiroho mara nyingi yanaweza yakaonekana kwamba sio mantiki, kwamba haya make sense, but I am telling you, mambo ya rohoni yana nguvu sana, yana nguvu sana. Usiwaone wanasiasa, usiwaone wafanyabiashara wakubwa kwenye dunia hii, usiwaone wanasiasa wakubwa, usiwaone sijui mabunge, sijui maraisi. Kila umoja umoja ana siri yake kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtu akifanyikiwa na kufikia kwenye ngazi, kwenye kilele, fahamu mambo mawili: kama hajawezeshwa na madhabahu ya Mungu ama na ulimwengu wa roho wa Mungu, basi amewezeshwa na ulimwengu wa roho wa giza. Ni mambo mawili, kama sio limoja litakuwa ni lingine. Zingatia hilo sana. Wewe usipotaka Mungu akusaidie, basi shetani atakusaidia, na msaada wake upeleka pabaya, upeleka mautini. Ufunuo ni kufahamu nini cha kufanya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba hakuna anayeweza kujua siri iliyo ndani ya roho ya mwanadamu isipokuwa roho ya mwanadamu huyo ama roho ya mtu huyo. Na vile vile hakuna anayeweza kujua siri za Mungu, kujua yaliyo ya Mungu ndani ya Mungu isipokuwa roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufunuo ni kufanya kwa msaada wa Roho Mtakatifu, is to do by the help of the Holy Ghost, of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo ni kugundua hatua za kimaandiko za kuliendea jambo, hatua za kimaandiko, scriptural ways of how to do and perform certain things in your life. Ni lazima kutembelea hizi hatua za kimaandiko ili kulitenda jambo. Huo ndio ufunuo. Ufunuo ni kulifanya kwa kutumia njia ya Mungu. Jambo utakalolifanya unalifanya kwa kutumia njia ya Mungu, sio njia za wanadamu. Wanadamu tunao njia zetu, lakini pia Mungu anazo njia zake. Kwa nini nichague njia za wanadamu ambazo zina mwisho, ambazo zina limit? Mwanadamu ambaye hawezi hata akaona kesho, hawezi hata akaona nini kitatokea kisha sali moja, lakini Mungu anajua yote. Is omniscient, is omnipotent and is omnipresent. Yeye hakuumbwa, bali yeye ndiye aliyeumba. Mungu hajaanzishwa, bali yeye ndiye aliyeanzisha. Kabla ya uumbaji alikuwepo, na yeye ndiye muumbaji. Oh my God, sijui kama kuna mtu naelewa. Alama ya kujumuisha 27786243 718. Hiyo ni namba ambayo unahitaji msaada madhabahuni, unawasiliana nasi kwa namba hiyo. Unahitaji msaada wa ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, kwa kuwasiliana nasi kupitia namba hiyo. Haujaokoka, wakati ndio huwasiliana nasi kwa upendo, nasi tutakurudia. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu na mwalimu Joseph Lwamwe, na hii ni huduma ya maarifa na maombi ambayo Roho Mtakatifu ametupatia kwa sababu anatupenda, ili kwamba ikufikie kila mahali ambapo ulipo kwa njia ya mtandao. Kitabu cha Isaya sura yake ya 55 mstari wake wa 8, kwa msaada wa Bwana nasoma: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, kuna njia za kibinadamu za kufanya jambo. Kuna njia kabisa za kibinadamu ambazo wanadamu wanazitumia kufanya jambo fulani, lakini kadhalika kuna njia za Mungu za kufanya jambo. Ili kuwa na matokeo ya juu, lazima kutumia njia za Mungu. Ukitaka uwe na matokeo ya juu, ukitaka uwe na matokeo ya kimungu, ni lazima kutumia njia za Mungu. Na ili kuwa na matokeo ya juu, lazima kutumia njia za juu.
Kutumia njia za juu ni kupata matokeo ya juu. Njia za wanadamu ni njia za chini, mtu wa Mungu, lakini njia za Mungu ni njia za juu, amesema katika Isaya 55 mstari wake wa 8. Kwa hiyo basi njia ya Mungu zimepishana sana na njia zetu sisi wanadamu. Na njia zetu sisi wanadamu. Unahitaji matokeo makubwa, vitu vya juu, tumia njia za Mungu, tumia njia za juu. Mungu yuko juu sana na njia zake ziko juu sana. Kisoma ule mstari wa 9 unasema kwamba kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa nini ni adopt njia za watu na mifumo ya watu wanaotumia kufanya mambo, kufanya biashara, kufanya huduma na vitu vingine, nishindwe kuchukua njia za juu, njia za Mungu? Utaona matokeo makubwa kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye kilimo, kwenye huduma, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye taaluma yako. Wewe ni daktari, sijui wewe ni mwalimu, wewe ni nani, kwenye taaluma yako utaona matokeo ya juu, matokeo makubwa, matokeo ambayo yasiyo ya kawaida, a supernatural result, pale ambapo utazitumia njia za juu, njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama unataka matokeo ya juu, lazima uapply njia za juu. Njia za juu, yaani njia za Mungu. Njia za Mungu. Mungu anazo njia zake, na sisi wanadamu tunazo njia zetu. Njia za wanadamu zina mwisho, lakini njia za Mungu zinakufikisha na matokeo makubwa yanaonekana. Bwana asifiwe sana. Sikia nikwambie, endelea kutulia. Ni mwaka wetu ambao tunaendelea kupokea maarifa. Kumbuka kwamba mwaka bado ungali mwanzoni. Mwaka bado ungali mwanzoni. Tungali mwanzo kabisa wa mwaka, na ndio maana ninaendelea kukufundisha haya ili kwamba ufahamu, usienende enende kimbumbumbu, usienende enende kama mtu ambaye hayupo kwenye madhabahu ya maarifa na maombi. Usienende enende kama mtu ambaye hapewi na kufundishwa maarifa ya kimungu kutoka Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wake. Sikiliza, kwenye kufanya jambo lolote kuna njia za wanadamu na kuna njia za Mungu. Kwenye kufanya jambo lolote, I am telling you, katika kufanya jambo lolote kuna njia za wanadamu na kuna njia za Mungu. Katika kuendesha biashara, iwe ni biashara ndogo, iwe ni biashara kubwa, kuna njia ya wanadamu na kuna njia ya Mungu. Katika huduma kuna njia ya wanadamu na kuna njia ya Mungu. Katika ufanyakazi hapo ofisini, sijui duka lako, sijui taaluma yako, sijui una pharmacy, sijui kwenye ndoa, kuna njia ya wanadamu na kuna njia ya Mungu. Ndio maana utakutanana na kwenye mitandao, kuna mtu anakuambia ili mke wako akupende, sijui hivi, mfanyie hivi, sijui muendeze hivi, sijui mume wako ili afanye nini, sijui muimbie hivi, sijui. Hizo ni njia za wanadamu. Hizo ni njia za wanadamu. Na ukitaka kuendesha kitu chako kwa njia ya kibinadamu, kumbuka utapata matokeo ya kibinadamu, lakini ukiamua kukiendeza kwa njia ya Mungu, utapata matokeo ya juu makubwa yenye ushindi, ushindi mkubwa sana. Watu wawili wanapofanya jambo, kuna mmoja atatumia njia ya Mungu na mwingine njia ya wanadamu. Naomba ufahamu hilo kabisa. Na hawa wawili mara zote utaona tofauti. Wanaweza wakawa kwenye kanisa moja, wanaweza wakawa wanafundishwa na mwalimu mmoja kanisani, wanaweza wakawa wanaombewa na mtumishi mmoja, ama wanaweza wakawa wako kwenye madhabahu moja, lakini huyu akafanya kwa njia ya wanadamu na huyu akafanya kwa njia ya Mungu. Trust me, niamini katika hili. Huyu aliyefanya kwa njia ya Mungu ataona matokeo makubwa Sana, ataona utele, ataona uwingi, ataona kufanikiwa sana na kustawi. Lakini huyu aliyefanya kwa njia ya wanadamu, I am telling you, kuna mahali atakwama na atafikiri kwamba Mungu amemwacha. Sasa basi, sikiliza, tujifunze kuoperate katika njia za Mungu. Kama mwalimu madhabahuni, nitaendelea kukufundisha yale ambayo Roho Mtakatifu anataka uyazingatie. Operate katika njia za Mungu ili uone matokeo ya juu. Operate kimaandiko ili uone matokeo makubwa. Operate kwa njia ya Mungu, operate kwa ufunuo ili uone mambo ambayo Mungu ataenda kukufanyia. Operate katika njia ya Mungu. Kubali leo kuanza kutembea, kuanza kufanya mambo kwa namna ya Mungu. Anza kufanya mambo kwa njia ya Mungu. Anza kufanya mambo kiufunuo, kiufunuo. Huwezi ukapata vya Mungu kama hutumii njia za Mungu. Ni kanuni haibadiliki, maana Mungu habadiliki na neno lake halibadiliki. Kumbuka, wakati wa neno ni wakati wa Mungu, maana neno ni Mungu na Mungu ni neno. Huwezi ukamtenga Mungu na neno lake. Kwa hiyo huwezi kupata vya Mungu kama hutumii njia ya Mungu, na kutumia njia ya Mungu ni kutumia ufunuo, yani neno lake, ni kutumia njia zake. Njia za Mungu ni neno lake. So usitumie njia za wanadamu ukataka majibu yawe majibu ya Mungu. Haiwezi ikawezekana, haiwezi ikawezekana. Yaani wewe utumii njia za Mungu, utoaji, utoi sadaka, ufungi maombi, ufungi mifungo, uombi, uhuzurii ibada, upo mvivu wa ibada, umsikilize Roho Mtakatifu anakuelekeza asubuhi, amka usiku, amka asubuhi na mapema, soma neno, ufanye. Sasa unatarajia, maana Biblia haibadiliki, neno la Mungu halibadiliki. Mungu analisimamia neno lake hata vizazi na vizazi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukitumia njia ya Mungu utaona matokeo ya Mungu. Wapo wengi kabisa, mpo wengi mpaka unanisikia dakika hii, unaelewa kabisa utoaji wako umesimamia sehemu gani, unaelewa kabisa namna unavyotoa maisha yako ya utoaji yapoje, unaelewa. Tunapozungumza kufanya kwa njia ya Mungu, tunapozungumza kufanya kwa njia ya Mungu, unaelewa maisha yako ya maombi, maisha yako ya utoaji. Hutoi zaka, hutoi limbuko, hutoi sadaka, husaidii wajane, husaidii wenye mahitaji, but unataka Bwana akufanyikishe kiuchumi. Haiwezekani, haiwezekani. Hutoi sadaka, zaka, hutoi limbuko, hutoi sadaka, husaidii wajane, husaidii mayatima, wahitaji. Yaani wewe ufanye unatarajia Bwana akufanyikishe kiuchumi. Mtu wa Mungu, Mungu haziakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Usitumie njia za wanadamu ukatamani ama kutarajia majibu yawe ya Mungu. Ukitumia njia za Mungu, matokeo yatakuwa ya kimungu. Tatizo letu ni kwamba tunataka matokeo ya juu wakati tunatumia njia za wanadamu. Tunatumia formula iliyo kinyume, tunatumia formula ya hesabu na tunataka tupate matokeo ya kihistoria. Haiwezekani, haiwezekani. You cannot use math formula and expect to get the geographic result. Haiwezekani. Huwezi ukatumia formula ya kemia katika somo la jiografia ama somo la historia ama somo la lugha ukatumia formula ya hesabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nikuachie tu neno hili kwamba mwaka huu ajenda yetu ni ile ile. Ajenda yetu ya mwaka huu haibadiliki. Ni kutembea kiufunuo, ni kufanya kiufunuo, ni kuishi kiufunuo. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu, mwalimu na kansela Josseph Lwamwe. Bwana amenituma kwako nilete ujumbe. Mungu akubariki sana.
Unachoweza kufanya ni kuzingatia hii ujumbe na kuchukua hatua. Unahitaji msaada wa kiroho, unahitaji ushauri, maombezi na maombi. Unahitaji pia kuungana kwenye kundi letu la Madhabahu ya Maarifa na Maombi kwa njia ya WhatsApp, ambapo tunakuwa na ibada za kila siku na ratiba mbalimbali za maombi na za kujifunza maarifa ya kimungu ambalo ni neno lake. Wasiliana nasi kwenye namba zetu. Na wewe ambaye unatamani kuiachilia sadaka yako, maana bado ni zile wiki 2 za kuiachilia sadaka zetu madhabahuni kwa ajili ya mwanzo wa mwaka, ile limbuko yako na ile sadaka yako maalum ya mwanzo wa mwaka. Wasiliana nasi kwa namba zetu za mawasiliano ambazo ni alama ya kujumuisha 2778624371 8. Wewe ambaye ni mshirika kwenye huduma hii, Mungu akubariki. Na labda na wewe unatusikiliza kwa mara ya kwanza, tuma ujumbe kwenda namba hizo, andika niunge kwenda namba hizo, na utaweza kuungwa kwenye group letu ambayo ni Madhabahu ya Maarifa na Maombi. Mungu akubariki sana na Yesu akutunze. Unataka kuwa partner kufikisha injili kwenye nchi zingine kupitia njia ya mtandao pamoja nasi, kuwa partner wa huduma hii, usikose. Wasiliana nasi kwa maelekezo. Mungu akubariki kwa sasa. Shalom.